Kasri la Buckingham Palace limeonyesha kwa umma kwa mara ya kwanza picha ya kaburi alipozikwa Malkia Elizabeth wa pili. Mtawala huyo wa muda mrefu wa Uingereza alifariki Septemba 8, 2022 huko Scotland. Alizikwa Septemba 19 mwaka huu katika kanisa la King George wa VI Memorial Chapel huko St George's Chapel, Windsor Castle, walipozikwa pia wazazi wake na wa mumewe. Jina la Elizabeth wa pili limeandikwa sehemu ya juu ya kaburi hilo na lile la baba yake George wa sita, mama Elizabeth na mumewe Philip. Picha inaonyesha jiwe lililowekwa ndani ya sakafu ya kanisa na kuzungukwa na maua. Elizabeth wa pili alianza kuongoza taifa hilo akiwa na miaka 25 tu mwaka 1952 hadi anafariki katika visiwa vya Balmoral nchini Scotland alikokuwa anapatiwa matibabu. Elizabeth wa pili ameiongoza Uingereza kwa miongo saba. Mwaka 2015 alikuwa ndio kiongozi wa kwanza wa Uingereza aliyedumu kwa muda mrefu zaidi katika historia ya nchi hiyo, akivunja rekodi iliyowekwa na babu wa babu yake. Malkia Victoria ndiye alikuwa mkuu wa nchi mzee zaidi duniani. Pia alivunja rekodi ya Malkia Victoria, bibi wa babu yake, alitawala kwa miaka 63. Mwanaye wa kwanza Charles alikuwa mfalme wa Wales, ndiye atakuwa mfalme wa taifa hilo kulingana na tamaduni za nchi hiyo. Utawala wake wa muda mrefu ulipitia changamoto mbalimbali ambazo mara kadhaa zilisababishwa na mabadiliko ya dunia ambayo ililazimu Uingereza kutoka kwenye utawala wa kifalme uliojikita haswa kwenye masuala ya kivita hadi kwa taifa la kisasa la kitamaduni ambalo linaheshimu uongozi wa kimila, lakini maamuzi mengi yakikabidhiwa mikononi mwa waziri mkuu ambaye alitokana na vyama vya siasa.